Serikali yetu kupitia wizara za Kilimo, Mifugo na Wizara ya Maji tayari zimeweka mpango kazi wa kutumia mabonde tulionayo na maji yanayotiririka kwenye mabonde hayo, lakini hizi mvua nyingi ambazo pia zimeanzisha mifereji mingi ambayo maji yanaendelea kutiririka, kutumia maji hayo kama fursa ya kutumika na wananchi kupitia Wizara ya Maji kwa kupata maji ya kunywa, lakini kilimo, uvuvi, kilimo kwa ajili ya kilimo na uvuvi na mifugo kwa ajili ya kunyeshea mifugo. Wizara ya Kilimo sasa iko kwenye mpango wa ujenzi wa miradi mbalimbali ya umwagiliaji. Kwa hiyo tutakwenda kuchimba mabwawa, tutumie maji haya tuwakusanye pamoja, tuweze kutekeleza azma ya serikali ya kupeleka mfumo wa umwagiliaji kwenye maeneo yote yenye fursa hiyo. Lakini Wizara ya Mifugo nayo inatumia fursa hii na mabwawa haya na ambayo pia inaratibiwa na wizara yenyewe kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wafugaji wetu kwa ajili ya kunyweshea mifugo. Wizara ya Maji yenyewe pia inatumia fursa hii hii pia kwa kuanzisha mabwawa yatakayokusanya maji pamoja ili kupeleka maji kwenye miji iliyo karibu na maeneo hayo. Mfano mkoa wa Dodoma, Farkwa, kuna mfereji mkubwa sana unatoka Kondoa wa mto Farkwa ambao pia unatiririsha maji mengi. Serikali imeshatenga fedha na imeshatangaza zabuni kuziba maji yale, tuyakusanye pamoja ili tuweze kuleta maji ya matumizi ya binadamu hapa jijini Dodoma. Lakini kuna maji hayo tutapeleka pia wilaya ya Bahi ambako pia kuna shughuli kubwa ya kilimo, tutatumia pia kwa umwagiliaji. Tunafanya hivyo kwenye bonde la mto Rufiji, tunafanya hivyo kwenye bonde la Kilombero kule Ifakara, tunafanya hivyo pia kwenye bonde la mto Ruvuma wilaya za Nanyamba, Newala. Na juzi tulikuwa na kikao kikubwa tu cha kushuhudia kusaini mikataba ya umwagiliaji. Hili tulizungumza na mimi nilitoa maelezo pale ya namna serikali itakavyotumia fursa hii kwa ajili ya kuwawezesha wananchi wanaokaa maeneo hayo kunufaika na mvua hizi na maji haya ambayo tunayo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba serikali tumejipanga vizuri kutumia maji tiririka kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania kupata fursa mbalimbali kwenye maeneo haya yanayosimamiwa na Wizara za Kilimo, Mifugo pamoja na Maji.